Ya, inakuwaje pande hizo Mr. Jibu?
Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo vizuri, salama, sijui yenu huko.
Ya, na sisi tuko poa, unasikika kwenye mjengo wa Fizi Empire TV online kwenye kipindi chetu ambacho tunajumuisha pamoja na wasanii ili kujua kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa sanaa na career yao ya muziki inakuwaje. Lakini mambo vipi huko tena?
Huko tunaendelea vizuri, tupo vizuri pande za Sinza huko Kijitonyama, tupo vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na mambo yanaendelea vizuri kama kawaida.
Mwanzoni tulikuzoea kama vile Mr. Jibu, lakini tumeona umekuja kubadilisha jina ghafla ikawa Handsome Boy. Imetokana na nini hii masuala ya kubadili jina?
Jina halijabadilika kivile, jina halijabadilika. Msanii mmoja anaweza kuwa na majina hata 200. Kwa hiyo nikisema answer katika Kiingereza, answer it means jibu, ina maana answer maana yake ni jibu. Kwa hiyo ni hali tu, unajua wasanii wana vitu vingi, ni kitu nitakachokifanya kwa kuangalia kwamba nikiweza kubadili jina ama kulifanya jina katika aina nyingine, watu watanielewaje? Kwa hiyo ile jina watalinakili, watu watalikariri inavyopaswa. Kumbe nimeona kumbe yote yanawezekana. Sasa hivi kuna wanaoniita Answer Boy na wengine wananiita Mr. Jibu, ina maana majina yote mawili. Kwa hiyo nina uwezo wa kufanya hata majina 10 na yakawezekana. Kwa hiyo umaarufu naona unawezekana.
Ya, na ni tofauti gani kati ya Jibu ambaye alikuwa anafanyia muziki Baraka na sasa hivi ya Jibu ambaye iko Tanzania? Utofauti uko wapi?
Tofauti ni mwingi. Jibu anayefanya mziki Dar es Salaam sasa hivi anaimba kwenye studio kubwa. Jibu anayefanya mziki Dar es Salaam sasa hivi amebadilika sana, kwa hata katika hali ya uimbaji ni tofauti, kwa sababu huko mziki uko shule, tumekutana na producers tofauti wenye experience nyingi na tunafanya nao kazi. Tumefanya kazi na Maximizer, tumefanya kazi na wakina Pidax, tumefanya kazi na wakina Mafia, tumefanya kazi na maproducers tofauti tofauti. Kwa hiyo we are just now tumebadilika, we have taken another experience tofauti na kama tulivyokuwa zamani. Hata kwenye mziki tumebadilika, hata katika toni tunazoimba kwa sasa hivi na tulizokuwa tukiimbaga enzi hizo kuna tofauti mkubwa. Kwa hiyo mziki tunaofanya sasa hivi ni mziki ambapo uko kwenye level nyingine tofauti na tulivyokuwa tukiufanya zamani, japokuwa hatujafanya back to back kama tulivyokuwa tukifanya miaka ya nyuma.
Ya, na watu wanasema Jibu baada ya kuondoka. Mimi jina Jibu limeshaniingia sana akilini japokuwa wewe ni Handsome Boy sasa hivi. Handsome Boy, kuna watu wanasema upo kimya sana, sio kusema lakini inaonekana iko hivyo. Kwa sababu tangu toke Baraka kuelekea Tanzania ambako maeneo ya Dar es Salaam Sinza huko ni zaidi ya miaka miwili au tunaenda kwenye mwaka wa tatu sasa hivi, lakini umeachia tu audio moja na video. Umefanyia audio na video ile ambayo imekuwa ni ya mwanzo ambayo imekutambulisha bado kutoka hapa, alafu mwisho ukakuja kuachia ngoma ambayo umefanya pamoja na Beka Flavour. Tumeona kimya sana kwenye, haikuwa kama tulivyokuzoea huko, tulikuwa tukizoea back to back unafanya, lakini kwenda kwako TZ umekaa kimya sana kwenye hii tasnia. Tatizo liko wapi?
Ya management, tuna management yetu tunafanya na kazi na kuna mikataba tuliofanya na management. Kwa hiyo we are going to work like management inavyopenda. This is because of what? Pengine sio kama fault zangu, ni vitu vinavyofanya na management. Na kwenye mkataba kuna kipengele I can't do anything for my effort. Na maana siwezi kufanya kitu mimi ambacho ni kwa mchango wangu, kwamba naweza nikafanya video mwenyewe, nikafanya audio mwenyewe, vitu hivyo havipo kwenye mkataba. Kwa hiyo we are going to do like management inataka. Kwa hiyo kulikuwepo ratiba za msanii wa kwanza andaye albamu zake na afanye matangazo yake ambaye ni Golden D, amefanya ratiba zake, na nyuma ya hapo kulikuwepo kuna ratiba tofauti kulingana na meneja wangu alikuwa anasimamia mambo yangu, kidogo alisimamishwa, alienda kwenye mambo mengine tofauti tofauti, na pia producer tulikuwa tunafanya naye kazi Maximizer, tulikuwa lebo, alikuwa ameenda Nairobi. Kwa hiyo lakini sasa hivi amerudi, it means we are going to work kazi muda si mrefu mambo yatakuwa sawa na watu wasubiri kupata mambo mazuri. Nadhani jina langu mimi ni jina nzuri tu lipo mdomoni mwa watu na ni vigumu sana ile jina kupotea, maana we are just had a good work, tumefanya kazi kubwa na kwenye tasnia ya muziki ya nyumbani we are among of watu ambao wamechangia kiasi kikubwa, na tuna rekodi ambazo zipo hazijawahi kulipwa na msanii yoyote, hata kama tukizitaja sasa hivi hapo nyumbani. Tukiangalia wasanii wazuri waliochangia kwenye muziki wetu, we are among of. Japokuwa sasa hivi tunafanya kwenye channel nyingine, tunajaribu kuangalia target, tunataka tuingie wapi ili tasnia yetu ya nyumbani izidi kuwa juu na zaidi na zaidi. Nadhani wasanii wengi wameshatokaga nyumbani na wakaja huku na wakafanya hata collab. They are just see, wameona kitu gani kinachofanyika huku, wameona, wamefanya collab nao pia, kuna wengine nyimbo zao zimetoka, kwa hiyo wameona. Kwa hiyo mtu unapokuja Bongo kuna kitu unajifunza, sio vitu vya kukurupuka kama tulivyokuwa tunafanya zamani.
Zamani ukipata dola 30 unaingia studio unafanya audio, lakini huku ukipenda kwa hapa kufanya ngoma unafanya kwa 500,000, sawa sawa na dola 250. Ukitaka uende Wasafi unafanya milioni 1 sawa sawa na dola 400 au 500 imekosa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavifanya huku, vitu vinafanyika huku ni vitu vyenye uwezo mkubwa. Ndio maana management inajikita kwamba ipange ratiba zake, ihakikishe anakuwa na kamera zake kama tulivyo na studio yetu, kila kitu. Ndio maana unakuta WCB wanaendelea, wana ready kamera yao na kila kitu cha kwao na madirectors wao, kwa hiyo wao wanashoot tu, ndio maana wanafanya back to back. Lakini when you can go ufanye vitu ambavyo wewe unataka kurekodi ngoma moja baada ya nyingine kwa gharama zinazokwenda kwa sasa, it's very difficult kufanya kazi vizuri kwa muda unaotaka watu.
Ya, poa sana bwana Hansa Boy, nadhani tunakusikika kwenye hilo swala, lakini baada ya kufanya ile ngoma ambayo umefanya na Beka Flavour, ilikuwa ni muziki mzuri na muziki ambao umeenda na ilikuwa ni muziki ambao unahitajika kutoka pamoja na video, lakini hii imetokana na nini watu usione video?
Ya, tulifanya budget na management, yule manager alikuwa amesimamia, alikuwa anaitwa Grant Sigumba, tukamaliza na Maximizer, tukaandaa tarehe ya kwenda location, lakini bahati mbaya kukaonekana Beka Flavour alikuwa hayupo, ilikuwa ni wakati wa kampeni.
Na labda hiyo ndio imesababisha collab video ile isitoke mpaka sasa hivi au?
Kwa hiyo tokea Beka alifanya takribani miezi mitatu minne, Beka Flavour hayupo, yupo kwenye kampeni za uchaguzi. Hiyo ndio ilifanya kwamba mambo yasiende kwa wakati. Kwa alipokuja kurudi, management ikabadili ratiba na management ikabadili ratiba zingine, tukaingia kujikita katika issues zingine. Ndio maana ile video ilichelewa, lakini naamini very soon tutamaliza hicho kitu na kitakaa sawa. Maana muziki hauchelewagi, muziki ni muziki unaoishi na muziki ni maisha yetu. Ndio tumechagua kama tunaishi da leo, tuna mambo mengi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika kwenye hatua tofauti tofauti. Nimejikuta kwamba muziki umenisaidia, kumbe muziki unaweza kuchukua maisha ya mtu. Mimi napanga, nalipiwa kila kitu na TNT Management Team. Kwa mwaka nina uwezo wa kugharimu hata kiasi cha pesa dola 7,000, 5,000, nalipiwa nyumba, umeme, kila kitu, kodi. Management inaendelea kufanyia vitu tofauti tofauti. Hata nikiumwa kwenye mkataba wangu inaniruhusu. Kwa tofauti na wasanii wengine wanavyofanya kazi. Kuna msanii binafsi, lakini management haimwangalii kindani. Lakini mimi lazima nishukuru kwanza kwa matumizi na kila kitu, na tuna mshahara kwa kila mwisho wa mwezi. Hiyo inawezekana, tunaishi kivile. Kwa hiyo kinachotufanya tuishi Dar, kuna kitu kingine au mzunguko mwingine unatufanya sisi tuwepo hapa Dar. Naweza nikakwambia kuna baadhi ya vitu tumefanyikiwa, lakini hatupendagi kutangaza sana kwa watu, kwa sababu when you are going kutangaza mambo yako, wengine wanachukulia unajisifu.
Ya, poa sana na labda tuseme MR Jibu, mi Hansa Boy, kipindi umeenda Tanzania before hujafanya collab yako pamoja na Beka Flavour, kuna ile picha ambayo tumeona na ime trend ambayo ilikuwa na Ben Pol. Baada ya hapo watu wengi walifikiria labda tutaona track wewe na Ben Pol, lakini imeshia picha, plan imekuwa vipi?
Mpango mzima ulikuwepo na voice zipo, lakini katika producer alikuwa ndo alikwambia Maximizer alikuwa ameenda Nairobi.
Yeah.
Mimi nilikuwa msanii wa lebo na tulikuwa na mkataba na Maximize, na mimi ndo nilikuwa under label ya TNT na ule meneja wangu Grant Segumba, tulikuwa in collaboration Maximizer kama producer wa TNT Record ambayo ni ya mfadhili wangu, na Grant Segumba kama vile meneja wa kufanya mambo yote ya promotion na kila kitu kwa hapa TZ. Kwa hiyo tukafanya mpango, tukaweka vocal na Dempo kwenye studio zetu za TNT. Zile vocal zile external huko kwetu tunaita diskedire, ikacorrupt ya zile sauti na zile voice. Kwa hiyo wakataka, kwa sababu ile computer ile corrupt, waka delete computer, vocal zikabaki kwenye external, external nayo ikapata virus, external ikacorrupt. Wakasema kwamba kuna utaalamu inaweza kuwezekana zile vocal zikarudi, lakini ile swala ilikuwa collab zipo nyingi tu, hata sio huyo, collab zilikuwepo nyingi, maana tulikuwa tunajikita kwa kila kitu, tunafanya kazi kwa kila hatua ili tuhakikishe
Ya, poa sana, nadhani unasikika vyema kupitia mjengo mzima wa Fizi Empire.
nyingi ambazo nilikuwa nimefanya nyingi sana, lakini nilishindwa kuzitangaza kwa sababu zilikuwa zijakamilika kwenye upande wa mix. Kwa hiyo zingekamilika mixing ndio ningepata nafasi pekee ya kuzitangaza. Sio hiyo tu, zilikuwepo nyingi. Kuna kolabo yangu na Nokabela, kuna kolabo yangu na Lavalava, tulifanya hata pia All Stars na Lavalava alikuwepo, lakini WCB ilikataa hiyo isitoke kulingana kwamba hatutaweza kulipa masharti wanayoyataka wao. Wanataka video wasimamie wao, lakini tulipe hela zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo hiyo hela management ilikaa ikasema kwamba kwa sasa hivi hiyo hela zitapatikana. Ni project ya muda mrefu, ndio maana nikashindwa hata kuitaza. Collab ambayo tulichangia ilikuwepo ni All Stars pamoja na Lavalava. Na sio tu collab zipo nyingi sana na wasanii wengine tunaendelea kushirikiana nao. Hata katika ujio wa Kayumba ni contribute Kayumba kuja huko nyumbani.
Pia ni mtu ambaye tuna ukaribu sana na kazi zingine zitatoka hata siku zijazo. Hata Chemical tulifanya naye collab, tulikuwa na Maximize. Kwa hiyo tokea aliporudi zile project zote anazo. Hiyo ilinifanya kuwa na ukaribu sana na wasanii tofauti.
Ya poa sana Hassan Boy, unasikika kupitia mjengo wa Fizi Empire TV. Na mimi nataka DM Shoboze Bad Boy Kile ke mtoto wa Mama Eloge, na siku ya leo tumeungana naye Mr. Jibu kutoka kule maeneo ya Tanzania, Dar es Salaam, ambayo kwa maeneo ya Sinza. Ya vile vile Saboni moja kati ya watu ambao unauelewa vyema muziki wa Baraka Flava, umeanza nao kitambo, umeutoka, ni muziki ambao umekujenga leo kama uko Mr. Jibu kwa Sunboy. Chimbuko lako ni kutokea Baraka Flava. Na kwa mtazamo wako wewe kama vile msanii. Okay, poa sana Samboy, nadhani nasikia vyema kupitia Fizi Empire TV, na ni moja kati ya platform ambazo zinaunganisha wasanii wa Fizi. Na vile vile labda tuseme sasa hivi uko Tanzania, lakini chimbuko la muziki wako ni hapa Baraka Flava. Kwa mtazamo wako wewe kama vile msanii ambao umetokea hapa, unahisi muziki wa Baraka umeshuka? Ni kitu gani ambacho kinasababisha sasa hivi muziki wa Baraka wa nyumbani kushuka?
Ya kitu ambacho kinaweza kikashusha mziki ni management. Ma management hazijazikusi sana kupushi mziki wa wasanii, na pia sisi wenyewe tunahitajika kubadilika kila kukicha. Tunahitajika tujiongeze wenyewe ili watu watusupport. Maana watu kutusapoti ni kazi tunavyochapa kwa ufanisi mkubwa na kwa juhudi. Tukiendelea kuonyesha juhudi zetu, masponsa watajitokeza wengi. Kwa hiyo tujizidishe juhudi ili mziki wetu uzidi kupendwa na ufike juu, na pia tuwaheshimu sana watu wanaotusapoti. Tuheshimu media, nyie hao mnatufanyisha interview, watangazaji tofauti tofauti, media za nyumbani tuwaheshimu, na pia viongozi wanaongoza mziki wetu tuwape heshima yao, na masponsa wanaotusapoti mziki tuwaheshimu, kile wanachokitaka tutembee kwa mwendo wao. Kipindi tutakapokuwa na discipline kwa management zote zinatusapoti pamoja na media, naamini tutafika kwa mbali, kwa sababu mziki bila discipline hauwezi kufika popote.
Yeah. Na kwa mtazamo wako kama vile unavyojua muziki wa Baraka vizuri, unahisi Baraka sasa hivi kuna msanii ambaye ana uwezo wa kuanzisha lebo yake mwenyewe na kusaini wasanii?
Hamna, kwa msanii mwenyewe ana uwezo, maana labda awe na watu pembeni wanaomsupport, kwa sababu uifanye lebo iwe lebo, hata Dar es Salaam ni kazi kubwa. Lebo kuitwa lebo ina vigezo na studio yako kwanza ya kurekodi wasanii, uwe na kamera za kushoot video, yaani na vigezo vingi, wape wasanii mishahara. Labda kuna watu wanafanya lebo hawajui lebo ni nini. Lebo inahitaji unamlipa msanii, ujue msanii akiumwa unampeleka hospitali. Kwa hiyo kuna masharti unamwandikia msanii, msanii anatakiwa kuvaa nguo, msanii anatakiwa abadilike, msanii akifanya show na gharamia show. Sasa wewe mwenyewe show hujafanya za kwako binafsi, unaweza kumgharamia?
Yeah.
Sababu kuna show vile watu wanaalikwa watu 20, mmealikwa nyinyi wote, huyu huyu mnajichanga, mnafanya za makundi makundi, lakini show ya msanii binafsi afanye show yake hapo Baraka, kati tumeshakaa na wasanii nyingi hatujaziona. Kwa hiyo nadhani hapo nyumbani hakuna msanii mwenye uwezo sasa hivi asimame aifanye lebo, hamna.
Yeah. Na labda ushauri wako hawa vijana wasanii ambao labda ni chipukizi ambao sasa hivi wanaendelea kutoka bado wanatengeneza jina.
Sijui. Ushauri wangu ni kwamba waimbe nyimbo, wafanye kazi na washirikiane na media, sababu kuna mtu anatoa nyimbo yake lakini haifanyii matangazo. Kuna mtu anatoa nyimbo haifanyii show. Kuna mtu anatoa hata nyimbo 10 anafikiri kwamba hiyo nyimbo ikikaa mtandaoni tu YouTube biashara inaishi. Muziki ni matangazo, ndio kukuza brand ya msanii na ndio kujulikana. Kwa hiyo unaweza kuona nyimbo nzuri lakini ikaishia mtaani kwa washikaji zako tu wawili watatu, watu wakashindwa kuelewa unafanya nini. Kwa hiyo waungane na watu kama nyinyi mnaofanya mapromotion, waungane na uongozi wa Baraka Flava wa wasanii ili kazi hiyo inaendeka vizuri. Na zile awadi za nyumbani zinatakiwa ziwepo kwa sababu ndo zinaleta hamasa tosha. Awadi zilianza bure, sisi tumechukua maushindi ya mwanzoni, watu mnapewa 10,000 20,000, lakini mwisho wa siku zimetufikisha sisi hadi huku sasa hivi. Msingi ni awadi ndio zimetufanya sisi tuonekane tunaendelea sana na tuna akili na kufika kwenye hizi level tulizopo kwa sasa. Kwa hiyo mimi naomba awadi zirudi na ziwe zenye haki, zisiwe ahadi za kusema kwamba mimi namtaka fulani achukue. Kamati zisimame vizuri na awadi ziwepo zenye haki. Mwanzoni kwamba unajisacrifice, wewe una uwezo, huwezi kukosa kuwa na $100 za kuchangia wasanii. Kiongozi Pasha Rashidi ana uwezo, hawezi kukosa 100 kuchangia wasanii. Zachadi hawezi kukosa 100 kuchangia wasanii. Mr. Gaza hawezi kukosa $50 ya kuchangia wasanii. Mimi siwezi kukosa $50 kwa kuchangia.
Changia kila mwaka tu tunachangia. Pasli hawezi kukosa $50 kwa kuchangia wasanii. Na zingine management sio tofauti na wasapoti wasanii wa nyumbani, tunatafuta hata $1,000 ama 800. Tusitafute faida, tufanye kwa manufaa ya kuinua sanaa ya nyumbani. Awards ziwepo kila mwaka, wao wanapewa wasanii tuzo. Ile tuzo inawapa hamasa watu kuimba nyimbo nzuri na watu kufanya kazi vizuri. Tusitafute faida, tukifanya vimaawadi tuwape tu watu zawadi ili ziwape nguvu, na baadaye tuwaandikie viongozi wa serikali kupitia zile nguvu tunazozionyesha sisi. Lakini kama sisi tunakuwa hatutoi mchango sisi wenyewe tulioanza huo mziki, kama mziki hauwezi kuendelea. Mimi napokeaga kwa mshahara kwa mwezi. Kwa hiyo naweza nikajikita hata katika mwaka mzima nitapewa $50 nitaipata, na mimi nawachangia ndugu zangu. Wewe unafanya mambo mengi, kupata $100 ni rahisi. Tunajiunga sisi wote wenye damu ya ukoo wa mziki wa nyumbani, tunasapoti kazi ya nyumbani. Sisi wenyewe tutainua mziki na utafika mbali. Uva mbona kimeinua hizo award, sio kwamba wanaimba vitu ambavyo sisi pale hatuimbe. Mziki ni ule ule mmoja. Wanafanya collab, sisi tunafanya. Sisi tumeanza collab na Wabeka na wamefanya na wakina Barnaba. Sura ni ile ile, sio kwamba wao wamefanya nini, wameimba na wakina Zemafik na wanani. Ni hizo hizo njia ndio njia. Kwa nini wasanii wa Baraka sasa wasiendelee? Ile award inatakiwa kurudi na award isimamiwe katika haki. Msanii anayefanya kazi vizuri ndo anahitaji kupata tuzo, sio kumchagua tu msanii kwa kuwa tunamchagua mtu tunakuja kumpa tuzo ya uongo. Kwa hiyo hela watu wajisacrifice, tusitafute maslahi. Endapo hizo kamati zinasimama, watu tujitoe mwanga kwa niaba ya kusaidia sanaa ya nyumbani ipande. Ya kwanza tuifanye hivyo kwa kujitoa sisi, na ya pili kuna watu watajitokeza tu na itakuwa issue kubwa. Ni kila mwaka hiyo inawezekana. Tunaweza tukaanza kwa $1,000, hatua ya pili tukapanda 500, 1,500, hatua ya tatu tukafika kwenye bajaji. Ile inatoa hamasa, inawapa watu kumbe tujitahidi, ndio tujitahidi kushirikiana na tudumishe umoja.
Ya poa sana sana. Ya poa sana.
Umoja wa Wabembe upo wengi maeneo mengi hata Ulaya, lakini kama nyie hamjaonyesha umoja, kama hawezi kuja kushirikiana na wafanya siasa.
Ya poa sana sana.
Wapo wengi wanahitaji wapewe masauti, watapewa sauti za bure, si wawachangie wasanii pia, waweke hela yao,
Ya. Ya poa sana sana, unasikika vyema kupitia mjengo wa na labda sasa hivi lakini tulizungumzia hivi hili swala vile vile, kwa sababu tukitizama in general wasanii ambao wametokea Fizi na ambao wako sehemu zingine kama vile Tanzania, sasa hivi tunaonekana kama vile mziki upo down sana kuzidi comedy, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao wametokea huku.
wasanii waendelee na ndio kuinua muziki.
So wewe peke yako ambao uko TZ sasa hivi, japokuwa kazi ya uzazi haziyakuwa back to back, kuna Olake, kuna wengine, kuna Mafia vile vile, kuna Golden D, lakini inasemekana huyu kijana ambaye anajulikana kwa jina la Kalubandika wa kizazi kipya ni kama vile amekuwa superstar kuzidi hata wale wanaofanya muziki.
Comedian ni comedian, na we have a difference between comedian and other artist musician. So that comedian anaweza kagoing kufanya yake na collaboration na macomedian. Yani we can't compare artist anayeimba na comedian, it doesn't exist. Ni superstar from macomedian wote na wale watu wanaofanya vya sinema, that is good. Na anahitaji pongezi na anafanya kazi kubwa. We have to respect him. Na pili, wasanii wanaofanya muziki ni masuperstar kwa wale wasanii wenzao wanaofanya nao muziki. Kwa hiyo huwezi kucompare msanii anayefanya muziki na mtu anayefanya comedy. Yule ni superstar kwa macomedian kweli, tunakubali, na comedian yake imefika. Anazidi hata watu wanao act Uvira na hata wanao act Bukavu, anawazidi, ana jina kubwa, ni maarufu mzuri na anafanya kazi. Lakini haijamaanisha kwamba kwa sababu yeye ni maarufu kwa comedian ndio superstar kwa wasanii. Hapana. Yule tumeanza sisi na sisi tumempa akili, tumempa hekima, tulikuwa tunaongea naye na vingi katuuliza sisi. Kwa hiyo watu ma legend wanakuwaga wapo tu siku zote, na mtu anaweza katoka katika idea zake na mnamcongratulate na mnamkubali. Kama Rema hawezi kuwa juu kumzidi Davido kwa sababu Rema ametrend siku ngapi? Ni wazee wa siku zote na mziki wetu unaishi. Na miziki ikipigwa mpaka sasa hivi watu wanaamka tu. Yaani miziki haishi na maisha yetu bado yanaendelea. Sio kwamba tumefeli, ni mikakati tu imepangwa, tumefanya collaboration. Sisi ndio tumeanza, tumefanya collaboration na wasanii wanaoimba vizuri wakina Beka. Mimi ni msanii wa kwanza Baraka kufanya collaboration za nje, hakuna msanii aliyefanya kama mimi. Na tukiangalia Baraka na Uvira kutoka Brisex ni mimi. Brisex aliimba na Barnaba na mimi nikafanya na Beka. Ni sisi wasanii wawili. Kwa hiyo kila kitu kina mwanzo wake. Mimi ni msanii wa kwanza kufanya hata collaboration nyingi za nje hapo, nimeimba na Fandereni, nimeimba na wakina nani. Tumefanya vitu vingi ambavyo labda wale macomedian wamekuja wanapita kwenye njia. Tumealikwa na shirika. Hakuna shughuli ilikuwa inafanyika hapo sisi tukose. Mbona kila shughuli tumesimamia? Kwa hiyo tunampongeza kijana wetu kwa kizazi kipya, anafanya vizuri kwa sababu anashirikiana.
Na unafanya comedian na pia kweli kitu kimekubali. Hongera sana, lakini kuna tofauti wa mtu anayeimba. Hawezi kumlinganisha Masanja na Diamond. It doesn't exist mzee wangu. Mbona ni vitu viko tofauti sana hivyo.
Yeah.
Masanja Diamond. Kama haiwezekani.
Poa sana sana mbona nadhani kipindi cha nyuma ambapo ulikuwa Baraka tumepata kuonana tukabonga mawili matatu. Kuna kitu ambacho uliniambia na ukasema kwenye unakuja Baraka, unakuja kama vile nikuchukua blaze Baraka kutoka kwa fan base yako ambayo imekulea na ambayo imekukuza.
Ndio.
Na ile neno vile vile ambapo ulifanya tamasha yako pale Melody ni kitu ambacho vile vile ulikizungumzia kipindi uko stage. Umeambia watu unataka wakupatie blaze zao, baraka zao, ili miaka 5 huko Tanzania uanze kupambana na Diamond Platnumz. Hii iko vipi mzee wa kazi?
Yeah, yes, I can't change my language. Mimi siwezi kubadili kwa sababu naongea kitu ninachokijua kitakuja next. Mimi sikuwa naropoka mzee wangu.
Yeah.
Kuna baadhi ya tulikuwa tunaambia watu hapo nyuma walikuwa wanachukua kama utani. Lakini mimi nikiongea jambo hata nikikaa miaka 10 lazima lije kutimia. Ni lazima hicho nachokisema kitakamilika.
Yeah.
Ni lazima nachokisema hicho kitakamilika kupitia kazi ninayoifanya, na kuna ngoma nimeziandaa